My brother Pastor Muyamba, karibu sana.
Asante sana.
Ya habari ya hapo Dar es Salaam bana.
Za Dar es Salaam ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ya tuko vizuri, karibu sana ndani ya Dojo la Burudani. Hapa ni Hatima FM Radio. Karibu sana sana sana, wajiona na hali, mtumishi wa Mungu.
Ninaendelea vizuri na namshukuru Mungu, niko vizuri sana.
Sauti ni ile ile, haijabadilika. Unajua kuna watu wanakusikiliza leo na ndio walikuwa wanafuatilia zile filamu zetu pale nyuma, sauti haijawahi kubadilika kabisa, ni ile ile yani.
Ni ile ile, ni ile ile.
That's good. Kwa kwanza kabisa Watanzania ambao wanasikiliza Hatima FM Radio this time around wanatamani kufahamu kwanza Pastor Muyamba ni nani?
PastorMuyamba ni mchungaji lakini pia ni mwigizaji wa filamu za kiroho ambaye anapatikana Dar es Salaam, lakini anayachunga makanisa ya House of Victory Church maarufu kama HBC.
Ndio. Ndio.
Lakini pia katika filamu ni mkurugenzi wa kampuni ya film kiroho inayoitwa Holy Movies ambayo inashughulika sana na kutengeneza filamu za kiroho kwa 100% na zinapatikana kwenye hiyo application inayoitwa Holy Movies ambayo watu wote wanaomiliki simu iwe ni ya iPhone ama ni Android wanayo nafasi ya kuweza kudownload application ya Holy Movies na kuweza kufurahia filamu nzuri za kiroho zilizopo tayari kwenye application na nyingine nyingi zinazokuja.
Wow. Ndio. Ndio. Safari ya huduma imeanzia mbali sana na ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha njia ya gospel film kwenye nchi hii ya Tanzania. Tuzungumze kwanza hapa kwenye Holy Film. Wewe ndio CEO ama founder. Ni kitu gani tulikiona ambacho kina miss kwa Kristo hasa kwenye eneo la movies?
Kikubwa kabisa ambacho kilikuwa kina miss ni namna ya kupeleka ujumbe wa kiroho utakaoishi miaka na miaka.
Yeah. Okay.
Tunajua kabisa ya kwamba mafundisho tunayoyafundisha yana nguvu sana, lakini kutokana na vita ya kiroho adui huwa anayachukua yale mafundisho, kama Biblia inavyoeleza ya kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, nyingine ikaanguka kwenye njia, nyingine ikaanguka kwenye mwamba, nyingine ikaanguka kwenye miiba na nyingine ikaanguka kwenye udongo wenye rutuba.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini maandiko yanaeleza ya kwamba ipo mbegu inayoibiwa, ile yote iliyopandwa kwenye njia, iliyopandwa kwenye mwamba, iliyopandwa kwenye miiba, ile mbegu huwa haiwezi kumzalia mtu matunda, huwa inaibiwa kwa njia mbalimbali na nguvu za giza. Kwa hiyo tunapo taka neno la Kristo liweze kukaa kwa vizazi na vizazi, lazima tuliweke kwenye filamu, lazima tuweke kwenye filamu.
Ndio.
Na ndio maana leo unakuta watu wanaziongelea filamu za kiroho utadhani ni za jana, lakini mimi najua nyingine miaka 17 iliyopita, lakini watu jumbe zao bado wanazishikilia ndani ya mioyo yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumegundua ya kwamba filamu ni kitu cha kiroho ambacho kinaweza kikapeleka ujumbe si tu kwa Tanzania, ndio media pekee inaweza ikapeleka ujumbe hata kwa nchi ambazo ni za Kiislamu.
Ndio.
Mimi nimeenda Abu Dhabi, nimeenda Dubai, nchi ambazo ni za Kiislamu, lakini nimefika kule nimekutana na wapenzi wa sinema zangu.
Wow. Yeah.
Kwa hiyo nikajua kumbe huku naweza nikashindwa kuja kuhubiri, lakini ninaweza nikapenya kuhubiri kupitia filamu.
Wow.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa na ni mtazamo ambao ninaona ni mtazamo ambao utakuwa ni wa kizazi hata kizazi, kama Mungu wetu ni Mungu wa vizazi.
Yeah. Holy Film hapa ni watu wa aina gani ambao wanaweza kasubmit kazi zao? Ni gospel film peke yake ama hata zile filamu ambazo ni za kijamii ambazo hazina maudhui mabaya ndani ambazo ni nzuri?
Holy Movies yenyewe ni sinema yake ama sinema zake ni za kiroho 100%.
Yeah. Okay.
Yaani ujumbe lazima wa kiroho 100%. Unajua ni tofauti na zile jumbe zetu za zamani. Unakuta ukimwona PastorMuyamba humo ndio unaanza kupata picha kwamba labda kuna kitu cha kiroho nitakipata.
Yeah.
Kwa hiyo kama atacheza sini 10 basi ni sini 10 katika sinema yenye sini 20, yani sinema yenye sini labda 50.
Yeah.
Kwa hiyo unaona uwiano wa 20 kwa 50 bado ni mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunafanya 100% gospel.
Kwa ni lazima iwe 100% gospel.
Moja kwa moja. Na idea hii uliipata wapi? Maanake ni kitu kigeni kidogo Tanzania.
Unajua hatuwezi tukasema ni akili zetu, ni kwa neema. Mungu anapotaka kufanya jambo lake huwa analiweka wazo ndani ya mtu. Kwa ni wazo la Mungu, tunayatimiza yale tu ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu.
That's good. Kabla tujafika kwenye Yezebel film ambayo sasa hivi ndio iko town na watu wanapaswa kuitazama, umekuwa naweza nikasema ni legend wa gospel film Tanzania. Hivi ilikuwaje tukakutana na Steve Kanumba?
Steve Kanumba kwanza nimesoma naye darasa moja. Kwa hiyo ukiachana na masuala ya filamu ni classmate wangu darasa moja, dawati moja. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki, kwa ndiko ambako tulianza huko.
Okay. Kule darasani ulikuwa umesha show talent tayari ama ilichukua muda kuanza kucooperate naye wakati ameshaanza kuigiza filamu?
Kulikuwa kuna namna ambapo mimi nilikuwa naishi maisha ya kawaida tu na yeye kama mwanafunzi mwenzangu. Yeye alikuwa ameshaanza kipindi hicho Kaole, mimi nilikuwa bado sijaingia Kaole. Baada ya muda kulikuwa kuna sini fulani ambayo inatakiwa ichezwe kama pasta, alafu ndo akakumbuka akasema nina mtu wangu huwa anajua anaweza akacheza vizuri hapa. Kwa hiyo ndo akawasiliana mimi akaniambia, akanishawishi akaambia hebu ingia bwana, ninaona unaweza ukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ndo tukaanzia hapo. Kwa hiyo baada ya kuingia ndio ikawa moja kwa moja mpaka leo.
Kuna kitu nataka nifahamu kidogo. Wakati ule watu wengi tulikuwa tukitazama filamu tukimwona Pastor Muyamba tunajua haya ni maigizo. Lakini sasa hivi ni pastor na unahudumia nyumba ya Mungu, House of Victory Church, right?
Ndio.
Yes. Kulikuwa na ugumu gani watu kuanza kuona sasa this time unachokifanya it's real kutoka kwenye maigizo ya filamu? Maanake watu wengi walikuwa wanaona kama unaigiza, haya ni maigizo. Mpaka unaanza huduma inawezekana mapokeo ya watu yalikuwa vile vile.
Mimi sikupata changamoto yote kwa sababu nilichokuwa nakifanya kwenye filamu ndicho ambacho kimeonekana kwenye kanisa. Na labda ningekuwa na changamoto kubwa kama ningekuwa naigiza role nyingine mbaya mbaya, alafu ghafla nikasema mimi nimeamua kuwa mchungaji, watu lazima wangepata shida kidogo. Lakini namshukuru Mungu, filamu zangu za kiroho kipindi naigiza zilikuwa bado zinatumika na wachungaji mbalimbali kufundishia. Kuna wachungaji walikuwa wanaziweka kwenye mikutano mikubwa ya Injili, wanaziweka zile, watu wanasikiliza. Baada ya Injili wanasema kutoka kuna filamu ya Pastor Myamba Temptation tutaiweka, kama Pastor Myamba Trial tutaiweka, kama God's Kingdom tutaiweka. Kwa hiyo watu wakawa wanaendelea kusikiliza na kupokea. Kwa hiyo ile tu kwamba nimefungua kanisa ilikuwa ni matarajio ya watu wengi na utabiri wa watu wengi sana. Na hata hivyo nilikuwa nimechelewa nikilinganisha na vile watu walivyokuwa wanakuja wanasema bwana Mungu kaniambia kwamba wewe inabidi ufungue kanisa, naambia okay, sawa sawa. Kwa hayo mambo yameenda hivyo kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ile tu nilivyofungua kanisa, wengine wakawa wanasema utabiri wao umekamilika, wengine wakawa wanasema kweli kumbe tulitumwa na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilitokea ambavyo havikuwa na upinzani kwenye uigizaji wangu pamoja na utumishi wangu kufungua kanisa. Yeah.
Na wakati ule tunaigiza pamoja na Steve Kanumba, zile karakta zetu hazikuwa zinaleta shida hasa kwa sababu unakuta filamu inawezekana ina pati ndogo sana ya Ukristo ndani yake, inabidi iwe na mambo mengine. Kwako wewe kama mtu ambaye ulikuwa unabeba ile karakta ya pastor, ilikuwa haileti shida kabisa kwenye scene zako?
Hapana, na mimi nilichokuwa nakijua hicho ni kwamba pati ni ndogo kuliko kikubwa kinachoonyeshwa. Kwa na mimi nilikuwa nikipata hizo nafasi sifanyi ujinga, nilikuwa ninahakikisha ninaonyesha kweli Kristo yupo. Na unajua Kristo ukimuinua kwa juhudi huwa hakuangushi, lazima adhihirike kwa nguvu zote. Kwa hiyo pati yangu moja ukinipa kwenye sinema ya kidunia, unipe pati moja tu inanitosha sana kugeuza ulimwengu. Pati moja tu inanitosha sana.
That's good. Na kwa nini gospel film industry Tanzania imekuwa inaenda lakini iko taratibu, bado haijakuwa? Tumesimama wapi ambako tunahitaji kukimbia kwa speed zaidi, Pastor?
Mimi ninaomba kitu kimoja.
Ninashindwa kulijibu hilo swali la moja kwa moja, lakini naomba hilo swali tuwarudishie wanaotusikiliza.
Yeah.
Nataka waende wakadownload application ya Holy Movies wawe nayo, halafu ndio watajua ya kwamba tupo ulimwengu mwingine kabisa, Mungu anafanya mapinduzi, kwa sababu kuna nyakati ambazo Mungu huwa anaanzisha kama utangulizi, kuna nyakati Mungu anakuja kufanya.
Okay. Okay. Ndio. Yeah.
Yote tuliyokuwa tunayafanya yalikuwa ni utangulizi.
Ndio.
Safari hii Holy Movies hii sasa ndio yenyewe.
Okay. Manake ule mwanzo wa safari kamili ya Gospel Film Tanzania iko hapa kwenye Holy Movies.
Yeah. Yes, kwa sababu najua changamoto tuliokuwa tunakutana nayo, mimi ndio naelewa changamoto gani tuliokutana nayo.
Yeah. Yeah. Mm.
Ukiongelea hata kina Jennifer Mgendi walikuwa wanapitia changamoto gani, I know, kwa sababu distribution part ndio ilikuwa ni changamoto, yani usambazaji, kumfikia mtu kazi ndio changamoto.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini Holy Movies kwa kuwa tayari ni application inaweza kumfikia mtu moja kwa moja. Hapo sasa kwenye masuala ya utengenezaji sinema hatuna changamoto kabisa. Changamoto ilikuwa ni kwenye kuifikisha kwa watu, na Holy Movies imeweza kulishinda hilo.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sasa tuko kwenye ukurasa mzuri sana wa kuhakikisha tunaipenyeza Injili, tena si kwa Tanzania tu, tunaipenyeza Injili dunia nzima, na ndio maana ukuta hatujalenga platform yetu ama filamu zetu kuzipeleka kwenye hizi TV za loko, kwa sababu hizi TV za loko zinaangaliwa na watu wa limitation.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna limitation za watu na kutokana na location zao.
Yeah.
Mtu wa Ulaya, mtu wa wapi anaweza asiione, lakini application ni kitu ambacho kinaufanya mtu awaye yote duniani aione. Hiyo namba moja. Namba mbili, unaweza ukaweka kitu kwenye TV ya kawaida, kikikupita kimekupita.
Ndio. Mm.
Tunajua watu wako busy sana siku hizi na mambo mengi, watu wanatafuta hela. Huwezi ukasema mtu aanze kuvizia muda aende akaangalie kipindi kinachoonyeshwa kwenye TV fulani. Kwa hiyo unakuta anapitwa na baadhi ya vitu, lakini hii itatusababishia kwamba mtu akikaa tu mahali fulani, yuko kwenye foleni, anaendelea kuangalia sinema yake.
Yeah.
Mtu ameenda beach, anaendelea kuangalia sinema yake, mahali popote anaweza akaangalia.
Vizuri kabisa.
Kwa kwetu sisi ni mapinduzi makubwa sana ya film gospel, gospel films ambazo zinaenda kuachiliwa kwa kipindi hiki zina mapinduzi makubwa sana sana sana.
Ndio. Na nimefurahi kuona wanasema popote pana changamoto inabidi tupate solution. Solution ilikuwa ni tatizo lilikuwa tunawafikiaje walaji ambao ni watazamaji.
Yes, ndio.
Tukaja na Holy Movies. Ni application kabisa ambayo inapatikana kwenye Android, iOS, popote pale. Akiwa nayo hiyo ana uwezo wa kupata movie zote mpya za gospel ambazo zinatoka.
Holy Movies ya. Kuna gharama ndogo sana.
Ndio.
Anachokifanya ni kuidownload ile application ya Holy Movies.
Okay.
Ina alama kama ya njiwa fulani hivi, alama ya njiwa mweupe.
Ndio.
Hiyo Holy Movies akisha download ataona kuna registration, kuna kuregister kwanza kabla ya kulogin, kuna kuregister. Atabonya ile button ya register. Akibonya ile button ya register itamhitaji afanye vitu vitatu. Cha kwanza aandike jina analotaka kutumia, nickname yake ambayo ni lazima liwe ni jina moja, usiweke space, jina moja.
Okay.
Kwa mfano mimi ni Pastor Myamba, nataka jina langu naweza nikaandika Pasta.
Ndio.
Nikiona Pasta limeshachukuliwa naandika Pasta 20 ama Pasta 30 ama Pastor Myamba.
Okay.
Unacheza nalo mpaka upate lile jina kama vile unavyojisajili kwenye platform nyingine.
Ndio.
Ukishaandika ile sehemu ya jina, chini yake pana email, unaandika email yako pale, alafu chini yake pana password.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo password utaandika digit sita, namba yani vitu zile digit lazima ziwe sita.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hivyo vitu vitatu, jina lako, username, password na username, email na password ndio vinavyohitajika kuregister. Baada ya hapo sasa utakuja kusign in. Sasa registration ni mara moja tu.
Ndio.
Baada ya hapo unaanza kusign in. Kusign in itakuhitaji ile username, itakuhitaji na password yako. Basi ukiingia humo ndani utaona imefunguka, utaanza kuona filamu pale. Utachagua filamu unayotaka, utaiclick, itakuja alama ya kwamba hii utailipia shilingi 1,000 ama 2,000.
Wow.
Uta click pale lipa. Ukiklik lipa, itakwambia andika namba Ya mahali hela ilipo.
Ndio.
Mimi namba yangu nitaandika 0713 84 21 23 ndio namba yangu, nitaiandika pale.
Ndio. Ndio.
Nikiandika hapo moja kwa moja itaniletea password kwenye simu yangu ya mkononi. Nitaweka password, nikimaliza tu kuweka password kule inafunguka sinema, basi unaendelea kuiangalia. Huo ndio utaratibu.
Wow. Utaratibu ni mwepesi kabisa.
Yeah. Nani amekutuma uje ofisini kwangu?
Kumbuka wewe ni handsome. Alafu na mimi ni msichana mrembo. Kuna ubaya gani kwani tukiwa wapenzi?
Wacha tuzungumze kuhusiana na Yezebel film. By the way, nimeona ile caption, "Pastor umetoka nduki kweli kweli." Kwani Yezebel alitaka kukufanya nini?
Yezebeli ni mbaya sana, ni mbaya kweli kweli, na Yezebeli ndo anayetesa makanisa mengi sana.
Okay. Yeah. Okay.
Ukiingia mle ndani utakutana na kisa cha kusisimua sana cha Yezebel na utajifunza sana.
Yeah.
Ninajua wote wanaonisikiliza hapa na mahali wanapoabudia, mahali popote unapoabudia Yezebeli anaweza akawepo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Yezebeli ni mtu wa kukimbiwa, sio wa kukaa na kuongea naye, ni wa kukimbiwa. Biblia inasema ikimbieni zinaa, ni wa kukimbiwa.
Ndio.
Na mfano umeanza kwa mchungaji pale kwenye ile sinema, ametoka spidi kweli kweli, yaani hutakiwi kunegotiate naye.
Ndio. Kama Elia mwenyewe alikimbia, kwa kweli ni ya kutoka nduki kweli kweli.
Na sio mchungaji tu, hata mama mchungaji mle ameshughulikiwa vizuri kweli kweli. Mama mchungaji ameshughulikiwa, mchungaji ameshughulikiwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kama mchungaji na mama mchungaji wameshughulikiwa na Yezebeli, vipi muumini wa kawaida? Spidi inabidi iwe zaidi ya mchungaji.
Hatari. That's good. Na idea ya Yezebel characters ambao wako mle, nimemwona kuna moja kati ya dada yetu moja yuko kwenye uigizaji muda mrefu sana, jina lake litakuwa limenitoka, ndio yule ambaye amechukua ile character ya Yezebel. Character wengine ambao umeshirikiana nao kwenye Yezebel film ni akina nani?
Mle ndani hiyo karakta ambayo umemsahau anaitwa Miriam Robert, msanii mzuri na mkongwe.
Yeah, Miriam. Yeah.
Yes, Miriam, lakini pale yupo mama mchungaji Praxeda Miamba ambaye ndio mke wangu pia, naye amecheza mle.
Wow.
Lakini zipo characters mbalimbali ambazo ni wasanii wa HVC wa hapa kanisani, nao wako pale wamecheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumecheza mle ni kama project ya kanisa, lakini pia tuna na hizi character kubwa ambazo zenyewe zime lead a role ambayo ni main character na supporting characters.
Na ndani ya Yezebel film, hii ndiyo itakuwa ya kwanza kuitoa ambayo itakuwa inapatikana kwenye Hall Movies, ama kuna nyingine ambazo tayari tulishazitoa before?
Hapana, ipo nyingine kubwa sana iliyoanza inaitwa Dhambi Yangu.
Okay.
Ehe, hiyo bwana ni sinema kubwa kweli kweli ambayo ningetamani Wakristo wote waiangalie. Wataikuta humo humo kwenye Holy Movies, application ya Holy Movies.
Na application hii pia inaweza kupokea films za actors wengine ama itakuwa ni kutoka kwako peke yako?
Hapana, sio muda mrefu tutaanza kupokea films kutoka nje, lakini lazima ziwe na, yani lazima ziwe kubwa, yani sio tu unakaa una shoot tu, yani lazima story iwe imeshika kweli kweli, yani lazima uwe umejipanga, tutaichukua.
Ndio. Yeah. Okay, that's good. Yako mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyazungumza, lakini kikubwa zaidi kukumbusha msikilizaji, tuko on air na exclusive interview na our brother anaitwa Pastor Muyamba, ni legends wa gospel film Tanzania, na habari kubwa ambayo tuko nayo ni Yezebel ambayo inapatikana kwenye application ya Holy Movies kwenye simu yako ya mkononi hapo, ukidownload, ukifanya tu registration zako unapata kila kitu hapo kinakuwa sawa sawa. Nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya kuondoka kwa Steve Kanumba ulikuwa kimya kwenye filamu au ndio wakati ambao ukaamua kustick kwenye huduma sasa?
Kwa kweli baada ya kuondoka Steve Kanumba, tukubali kwamba shaking ilitokea kidogo. Tulipata majonzi kwa sio kipindi kimoja, tulipata majonzi kwa muda mrefu kidogo. Lakini kipindi hicho mimi tayari nilikuwa niko tayari kwenda kwenye ufungua kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa huko kwa takriban miaka 7 kama vile ambavyo kanisa letu na miaka 7.
Ndio.
Ndio baadaye tukarudi tena, lakini na mara baada ya kufariki tumekuwa tuna filamu na tamthilia nyingine ambazo zilikuwa nilizitoa, lakini mwaka 2017 nilistop kidogo tena upya.
Ndio. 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 Okay, sasa hivi ndio tunaona ni wakati sahihi. Na tunaweza vipi kubalance time?
Yes.
Wewe ni pastor, inabidi watu kanisani wapate neno wafunguliwe, lakini pia wakati huu inabidi ufanye ucreate vitu unique ambavyo unakuja navyo kwenye gospel film. Tunaweza vipi kubeba haya yote?
Uzuri ni kwamba sio career mbili tofauti.
Okay.
Ni kitu kile kile, ni kama vile ninafundisha, natoka madhabahuni, ninaingia naenda kufundisha kwenye sinema. Kwa hiyo ni kitu kile kile, kwa hakinipi shida, lakini kama hivi sasa hivi unaniona niko njiani naelekea kwenye ibada.
Okay. Oh, wow.
Kwa hiyo asubuhi nimetoka kwenye ibada ya Morning Glory hapa Sinza, na saizi naelekea Mbuto Kichangani ambapo ni Kigamboni, nafanya ibada.
Ndio. Ndio. Yes.
Kesho nitakuwa na ibada Sinza kubwa.
Ndio.
Jumatano, Alhamisi naingia kwenye filamu, kwenye shooting mpaka siku ya Jumamosi. Jumapili naingia kwenye ibada. Kwa mambo yanaenda hivyo. Mambo yanaenda hivyo.
Wow, yeah. Ratiba zimebana lakini zote zinaenda sawa sawa.
Yes, zimebana lakini zote zinaenda. Unajua Mungu anapoanzisha maono huwa haitakiwi kimoja kife ili kingine kiinuke, hapana. Inabidi vyote viwe vinaenda, kwa lazima tu balance.
Kabisa. That's good. Mpaka sasa hivi naweza kusema Gospel Film Tanzania iko mbegani mwako. Wewe ni mtu ambaye ulionyesha njia na hapajatokea mtu mwingine ambaye amesimama na kuonyesha kile ambacho wewe ulikionyesha wakati ule ukiigiza na Steve Kanumba. Watanzania wategemee nini kutoka kwako Pastor Muyamba, lakini pia kutoka kwa Holy Movies?
Watanzania wategemee kwamba Holy Movies chini ya Pastor Myamba itakuwa ni ukombozi wa industry ya filamu za kiroho, kwa sababu nilitaka niwe naweka za kwangu tu, lakini sita impact, sitakuwa na faida kwa wengine.
Ndio. Ndio.
Tunataka tuwafanye na wengine ambao wana uwezo wa kutengeneza sinema nzuri kutoka kwenye makanisa mbalimbali, waweze kutengeneza sinema zao, waje tutazinunua na tutaziweka kwenye application yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoelekea haitakuwa ni kwa ajili ya Pastor Myamba peke yake, bali ni kwa ajili ya kanisa la Tanzania nzima, kuhakikisha kwamba vijana, wa mama, wa baba, idara mbalimbali za makanisa ziweze kufanya kazi nzuri, wapeleke injili kwenye mataifa yote. Yeah. Kwa hiyo Tanzania itarajie kuwa icon kubwa sana ya gospel film kwa dunia nzima.
Oh. Na una mpango wa kutengeneza group la pamoja ama tunasemaje?
Yeah.
Actors wakubwa kama nyinyi, waigizaji wakubwa kama nyinyi, huwa mnakuwa na kundi lako ambalo una train, unafanya zile training coaches, jinsi ya kuigiza, namna bora kufanya hivyo. Ama hiyo mipango iko vipi kuandaa group lako kabisa ambalo linakuwa liko ready wakati wote kwa kazi zako? Lakini pia kuna wale wengine ambao wanakuja kwako kwa sababu wanakujua ni legends, wanahitaji kupata watu kutoka kwako ambao wataenda kuigiza kwenye filamu zao.
Grupu hilo lipo kwa sasa tulipo hapa kanisani HVC Sinza.
Okay.
Kwa wale ambao wapo Dar es Salaam wanajua ukija hapa kuna grupu hilo ambalo tunawafanyisha mazoezi. Hata hii Yezebel unakuta wamecheza most, wengi wametoka kwenye hili group, lakini pia na ile sinema ya Dhambi Yangu 90% wamecheza hili group, na sinema nyingine, tamthilia nyingine ambayo inaanza kushutiwa wiki hii siku ya Alhamis, na yenyewe wengi ni kwenye grupu hili.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuja na kujoin grupu hili wanaweza wakaja hapa HVC Sinza siku ya Jumatano.
Ndio.
Alafu baada ya hapo atapewa utaratibu tunakutana lini kwa ajili ya mazoezi. Lakini pia kwa watu wengine wa mikoani, wale ambao watatamani na wao kuwa na magrupu yao huko, pia tunaweza tukawasaidia kuwapa knowledge mbalimbali, kuwatembelea na kuona kwamba tunakuza vipaji vya film Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na endapo kama tutawatembelea, tunaweza tukasoma script zao.
Ndio. Ndio.
Tukisoma Script zao tukaziridhia, tukazipitisha, tukaambia waende wakafanya, au wanaweza wakafanya wakaja, tukaziangalia, tukizipenda tutazichukua. Kwa hiyo bado kuna mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili ya Holy Movies.
That's good. Ngoja na mimi nije sasa. Mimi mwenyewe napenda kuigiza kweli kweli. Sasa sijui nitabeba karakta gani, itajulikana hapo hapo. Ukiniona tutajua kabisa huyu anafanya karakta gani. Na hii Yezebel film iko kwenye mfumo wa TV series ama ni single film?
Hii hapa Jezebel ni single.
Okay, ni single film.
Ni filamu moja, sio series ya.
Okay. Na mipango ya kutoa series, angalau kitu ambacho kina run kwa miezi kadhaa, watu wanaendelea kusubiri part 1, part 2, ikoaje?
Tunaanza series wiki hii, tunaanza series siku ya Alhamis, na mara baada ya kufika kwenye kona fulani pia nitakujuza ili wale wapenzi wetu ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia redio hii wajue ya kwamba sisi pia ni wadau wa redio hii na pia redio hii ni wadau wa Holy Movies. Kwa hiyo tutaendelea kushare updates zote zinazoendelea, hasa hasa kwa hii series ambayo tunaianza kuishoot this week.
Mimi nikushukuru sana my brother Pastor Muyamba kwa time yako. Nilikuwa excited sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wakati nakuwa nilikuwa nakuona unaigiza na mpaka sasa hivi nimeshangaa uko vile vile. Kwani hauzeeki, Pastor? Eh? Uko the same.
Ni neema ya Mungu kubwa sana ambayo namrudishia Mungu tukufu sana.
Movie ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka gani?
Movie ya kwanza nadhani ilikuwa ni 2004 na 5 kama sikosei. Ilikuwa inaitwa Johari.
Sasa nikashangaa wakati nafanya mawasiliano na pastor, mbona yuko vile vile ama amepozi miaka? Eh?
Kwa kweli Mungu anaipeleka miaka mbele, lakini kuzeeka amekusimamisha kidogo. Tuyatimize mapenzi yake.
Hakika.
Mungu ni mwema sana.
Yaani neema kubwa kweli kweli. Pastor, mimi nikushukuru sana. Hili la Yezebel limeshafika na wakazi wa kaskazini umeipata. I hope so. Hizo ambazo zinakuja, TV series ambazo zinakuja, tutakuwa na time nzuri pamoja. Hatima FM Radio, sisi ni familia ya Holy Movies na tunapenda kuona Wakristo tunapata mahali petu ambapo tunapata content za gospel. Sio unaangalia movie na watoto, huna uhakika kinachokuja mbele ni nini. Inakuwa so sawa.
Kabisa kabisa.
Yeah, so lazima tuwe na step, yeah.
Ninashukuru sana, na nilikuwa ninataka kwa wale wote ambao watapata, unajua hii platform mara nyingi sana masuala ya system hizi za kisimu sio watu wengi wana uwezo wa kuzioperate. Kwa hiyo niwatie tu, niwaondoe wasiwasi wa watazamaji wale ambao watakuwa wanapenda kuwa watazamaji wazuri wa hii Holy Movies. Endapo kama umepata changamoto yoyote ya kudownload ama kulog in, kuna dawati la huduma kwa wateja ambalo kama utaniruhusu nitaje namba sasa naweza nikataja.
Yeah, unaweza kutaja.
Ehe, kwa yule mtu ambaye atapata changamoto yoyote, lipo dawati la huduma kwa wateja ambalo litakusaidia kufanya registration kama kuregister, pamoja na kusaidia kama umepata changamoto yoyote. Kwa hiyo utaiandika hii namba, utaiandika Holy Movies, utaiandika hii namba ni 0710 07
0710, ehe.
Yes, alafu 07
Ehe.
08
Ehe.
20.
Turudie tena.
0710.
0710.
Ndiyo, 07
07
08
08
20.
20.
Yes.
Basi mimi nitaendelea kuwakumbusha ndugu zangu, wakati mwingi watu wanapenda film, wanapenda movies. It's time now kuenjoy gospel film. Hii ni kutakia wakati mwema, lakini naamini tutakuwa tuko karibu zaidi wakati wote, kazi mpya zikitoka, project mpya, sisi ni familia na tutazungumza mengi zaidi. Shukran sana my brother.
Amina, nakushukuru sana na Mungu akubariki na muendelee vyema.
Amen. Asante sana. Yes. Msikilizaji wa Hatima FM Radio 107.7 kutoka Arusha, ndivyo ambavyo tunamalizana hapa na Legends wa Gospel Film Tanzania, our brother Pastor Muyamba.